Wewe ni jasiri Makonda, kijana wa kuigwa Makonda, wewe ni shupavu Makonda, umefanya mengi Makonda, japo unapigwa vita Makonda, ni mti wenye matunda Makonda, wewe ni jasiri Makonda, kijana wa kuigwa Makonda, wewe ni shupavu Makonda, Mungu akulinde Makonda, umesaidia wengi Makonda, tena kukumbuke Makonda. Ninatoa shukurani zangu ziende kwa Mungu, kwa mataifa yote wa Tanzania mlisaidia. Mungu awakumbuke nyote. Leo hii nimesimama tena. Mungu awakumbuke nyote. Nazituma shukurani zangu zifike Ikulu kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutuchagulia vijana wenye upendo na wananchi. Mungu akukumbuke nawe. Mungu na akulinde Pombe. Makonda mwenye huruma jasiri, rais aliongozwa na Mungu mchagua kutetea maslahi ya wanyonge. Haya, Makonda, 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 kweli wewe ni chaguo la Mungu. Wewe ni jasiri, jasiri sana, Makonda, jasiri sana, kijana wa kuigwa Makonda, jasiri sana, wewe ni shupavu, shupavu, Makonda, mtu wa kuigwa, umefanya mengi Makonda, tunaona unapigwa vita Makonda, mti wenye matunda, lazima Makonda, lazima. Nilipopaza sauti kwa wimbo walisikia, matajiri nao walisikia, wenye uwezo nao walisikia, makampuni nayo yalisikia, wenye taasisi nao walisikia, lakini hakusimama hata mmoja kunisaidia. Kumbe na wewe Makonda ulisikia, ukasimama mbele ya wananchi moja kwa moja, ndiyo ukanipeleka nikatibiwa, na hata sasa niko salama. Mungu akukumbuke Makonda, umesaidia wengi Makonda, siko peke yangu Makonda, wewe ni chaguo la Mungu Makonda. Makonda, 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 kweli wewe ni chaguo la Mungu. Tetezi wa wengi, jasiri sana, jasiri sana, kijana wa kuigwa, jasiri sana, shupavu, jasiri sana, yapo mengi tunaona, umejitoa, umejitoa, mti wenye matunda lazima, lazima upigwe.
Nawashukuru sana wananchi wote na mataifa yote kiujumla, pamoja na vyombo vya habari kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba mnarejesha afya yangu. Mungu awabariki sana. Naitwa Pascal Cassian. Asante.
Jambo Mungu anatuhubiria. Muonapo majonzi yametawala viongozi wetu, ni sauti ya Mungu inapita ikihubiria. Ni sauti ya Mungu inataka tubadilike. Ni sauti ya Mungu inataka tumrudie. Ni sauti ya Mungu inataka tutengeneze. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Inaita, turudi, inaita, turudi, sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza. Kwa upole, turudi, anahubiri. Uonapo misiba inatokea kwenye taifa letu, uonapo majonzi yanazidia kwenye taifa letu, hiyo sauti ya Mungu inahubiri kupitia misiba. Hiyo ni sauti ya Mungu inasema kupitia misiba. Mungu anaweza kuhubiri hata kwa njia ya misiba. Mungu anaweza kusema na watu kwa njia ya majonzi. Wengine wanalia na wengine wanaokolewa. Wengine wanalia na wengine wanaokolewa. Wakati wa majonzi wengine wanaokolewa. Wakati wa huzuni wengine wanahubiriwa. Turudi, sauti inabembeleza, inaita. Turudi, sauti inabembeleza, inabembeleza. Turudi, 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 sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza, anaita. Turudi, turudi, sauti inabembeleza, inaita. Turudi, sauti inabembeleza, inabembeleza. Turudi, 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 sauti inabembeleza. Turudi, turudi, sauti inabembeleza, anaita. Turudi. Enyi viongozi wa mataifa yote katika ulimwengu, Mungu anaweza kuhubiri katika nchi yako katika majonzi. Unapoweza kuona misiba imeongezeka katika taifa lako, unaweza ukashangaa ukajiuliza, kwa nini watu wanasononeka hivi? Kwa nini misiba imeongezeka? Kwa nini ajali zinatokea kwenye nchi hii? Kwa nini katika utawala wangu kuna mabalaa kama haya? Naomba mnisikilize. Mungu anaweza kuhubiri katika matatizo. Mungu anaweza kuhubiri kwenye majonzi na masikitiko. Mungu anaweza kuhubiri sehemu ambapo wewe akili yako fikirii, lakini Mungu anaweza kuhubiri. Wakati wengine wanalia, kuna watu wengine kupitia hayo matukio ya masononeko wanaokolewa, maana wanahubiriwa kupitia ndani ya mioyo yao, wanajifunza, wanaokolewa. Wakati wengine wanapata ajali, kuna wengine wanapotazama ajali hizo, aisee, nataka nikwambie, mioyo yao inakumbuka na kutafakari, wanamuona Mungu, wanaokolewa. Wakati wengine wanapokuwa mahututi, wagonjwa, wanaumwa magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha, nataka nikwambie, wengine wanahubiriwa kupitia magonjwa hayo. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kumtafuta mtu kwa namna ya tofauti. Uonapo msiba, uonapo majonzi, uonapo ajali, tambua kuna watu wanahubiriwa kupitia matukio hayo.
The Kingdom Master.
Rafiki yangu Mwamposa, mimi ni mjumbe kutoka mbinguni. Baba yangu Jotevi au nabii mkuu Urutoza kwani Msa Waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania na dunia kiujumla, na baadhi ya manabii na mitume, sikilizeni ujumbe wa Bwana. Bwana amenituma kwa njia ya nyimbo hii tena niseme kwa mara nyingine, sina chuki na mtu mimi.
Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Burudosa. Wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia,
Enyi manabii msikie,
wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli.
Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta. Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta. Ufunuo kuleta nywele madhabahuni na kucha.
Ninauliza ninarudia, Chiu David. Ninauliza ninarudia hili swali.
Hivi ni nani nabii mkuu kati yako na Yesu? Hauna mwabudu nani
mwenzetu? Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, Burudosa.
Wachieni watu wa mwabudu
Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia,
enyi manabii msikie,
wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli.
Saa imefika, imefika, saa imefika,
Saa imefika, saa imefika, oh,
imefika, ya kuambia watu kweli,
ya kusema ukweli,
ya kuhubiri watu kweli,
ya kuambia ukweli,
maana Bwana anakuja,
anakuja,
anakuja, anaujira, anakuja,
anakuja,
anakuja. Alisema tuandae watu,
alisema tuandae watu.
Saa imefika,
Imefika, imefika, imefika,
imefika, saa imefika, imefika, ya kuambia watu kweli,
ya kuambia watu kweli,
ya kuhubiri watu kweli,
ya kuwapasha watu ukweli,
maana Bwana anakuja, anakuja, anaujira, anakuja,
wasiangamizwe, oh, wasiangamizwe, Oh.
anakuja. Alisema tuandae watu. Waimbaji wa Injili, waimbaji wa Injili, ni muda wa kuambiana ukweli, ni muda wa kuhubiriana ukweli.
Najua mtanichukia, oh, mtanichukia, maana wengi hampendi ukweli.
Najua mtaniombea ajali nife, kama wengi walivyochukia nilipopona. Kusema ukweli, mnaimba mpate pesa leo, mmeiacha injili ya kweli, mmeuacha wito wa Mungu,
mmegeuka kuwa Khadija Kopa siku hizi.
Nyimbo zenu zimekuwa za mipasho, munaimba ili msifiwe, munaimba ili mfahamike.
Rudini msalabani, Bwana anawaita wote. Rudini msalabani, damu Liwatakase upya. Nguo mnazotuvalia hata kwenye nyimbo zetu, kwenye video, kama za watu wa duniani, mnavaa mpaka na vimini. Nuru na giza haliwezi kuchangamana. Rudieni msalabani, mtapona. Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, burudosa. Wachieni watu wamwabudu Mungu wa kweli. Nilishahubiri ninarudia, enyi manabii msikie, wachieni watu wamrudie Mungu wa kweli. Wachieni watu wamuabudu Mungu wa kweli. Saa imefika, saa imefika, imefika. Saa imefika, saa imefika, imefika. Oh, ya kuambia watu kweli, ya kusema ukweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuambia ukweli. Maana Bwana anakuja, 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 anaujira, anakuja, anakuja, anakuja. Alisema tuandae watu, alisema tuandae watu. Saa imefika, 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 imefika. Ya kuambia watu kweli, ya kuambia watu kweli, ya kuhubiri watu kweli, ya kuwapasha watu ukweli. Maana Bwana anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh, anaujira, anakuja, wasiangamizwe, anakuja, oh. Alisema tuandae watu. Nianze kusema na rafiki yangu Mwamposa. Najua una kundi kubwa duniani kote, maelfu wanakutazama, lakini Bwana amenituma nikwambie uachie watu ili warejee kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Ibada ambayo inafanyika sio ibada sahihi kwa mujibu wa Biblia. Kwa maana ibada ya mafuta ama ibada ya kukanyaga mafuta haipo katika utaratibu wa Mungu katika maandiko. Mafuta ndiyo yalikuwepo, yalitumika katika Agano la Kale, yalimwakilisha Roho Mtakatifu. Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, mafuta hayakuwa na kazi tena. Lakini hata kama yatatumika kizazi hiki, maana yake ni ufunuo wa siku moja, sio kurudia kesho na kesho kutwa. Manake huo ni uganga wa kienyeji. Kwa hiyo Bwana ameituma uachie watu, na kama utaisikia sauti hii, amesema ya kwamba basi rejea katika mafundisho ya kweli, mafundisho ya kukemea dhambi, mafundisho ya kuponya kwa njia ya Roho Mtakatifu, mafundisho ya kuandaa kuja kwa Yesu mara ya pili, mafundisho ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo pasipo kutumia kiambatanisho chochote kile, maana jina lake linajitosheleza. Jina lake lina herufi nne, linajitosheleza, halihitaji msaada wowote. Lakini Bwana amesema nikwambie ya kwamba miujiza pasipo uzima wa milele ni bure. Matendo ya miujiza pasipo uzima wa milele ni bure. Ni kweli watu watapona, ni kweli watu wataona miujiza, ni kweli watu watafunguliwa, lakini sikiliza, kama wataukosa uzima wa milele, amesema ni bure. Amesema rejesha injili ya matengenezo, maana majira tulionayo muda sio mrefu parapanda italia. Na nizungumze na baadhi ya manabii na mitume wanaotumia vitambaa, wanaotumia chumvi, wanaotumia sukari, wengine mpaka wanatumia na nguo za ndani. Hivi ni vituko, ni ushirikina, ni uharibifu wa imani. Sikilizeni niwaambie kwamba Yesu amenituma niwaambie kwamba rejeeni katika msalaba, rejeeni katika injili ya kweli, mtubu dhambi, maana mnawapotosha watu.
Nisikie rafiki yangu, suguye mahala ulipo. Hakuna ufunuo ambao Mungu anaweza akautoa kinyume na maandiko. Ufunuo wote unapimwa katika Biblia. Kumbuka, uliwaambia watu walete nywele, uliwaambia watu walete kucha. Bwana ametuma, amesema ufunuo kama huo hakusema yeye, ni roho nyingine, maana haiambatani na neno lake. Sikiliza mzee wangu ambaye unajiita nabii mkuu, Bwana amenituma, amesema hakuna nabii mkuu zaidi ya yeye Yesu Kristo. Hilo jina la nabii mkuu anasema hawezi kushia utukufu na mwanadamu, maana yeye ndio nabii mkuu tunayemtazama, yeye ajaye. Na amesema ibada anayofanya ya kugawa fedha, kugawa magari imesababisha watu wanakuja katika ibada kuja kutafuta fedha, kuja kutafuta miujiza, kuja kutafuta magari, hawaji kumtafuta yeye. Amesema rejea msalabani, maana anakuja na ujira wake, hukumu inakuja.
Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona, kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona, kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona, kiwa mtu wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona, kiwa mtu wa chini. Upendo uko wapi watumishi? Watumishi wa Mungu uko wapi? Mbona nimelia sana nikiomba msaada. Upendo uko wapi serikali? Mbona nimelia sana nikiomba msaada. Wabunge wamesikia, mbona kimya? Wakuu wa mikoa nao mbona kimya? Mnangoja jeneza langu mulipambe, mnangoja msiba wangu mupambe. Muko wapi waimbaji? Muko wapi serikali? Mko wapi watumishi? Yeah. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa Jiandaa, ningeweka akiba nisijeombaomba. Upendo uko wapi? Waimbaji, wachungaji, mko wapi? Serikali, mshikamano uko wapi?
Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona,
Utakufa unajiona, acha mume wako, acha watoto wako
wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona,
Utakufa unajiona, acha ndugu zako, acha watoto wako
wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona,
Utakufa unajiona, utakufa unajiona, ukiwa mtu wa chini.
Wa chini. Utakufa unajiona, utakufa unajiona, utakufa unajiona, ukiwa mtu wa chini.
Ndugu zangu, tunashindwa kumsaidia mtu yungali yuko hai. Tunasubiri wakati ambapo amelala mauti, ndipo ahadi mbalimbali utasikia kama ni mwimbaji, nyimbo zake zitapigwa, hata zile ambazo zilikuwa zimesahaulika kuanzia albamu ya kwanza mpaka ya mwisho. Michango itachangishwa kwa ajili ya kuendesha msiba. Zingechangishwa angali yuko hai, zingeweza kumsaidia. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu ninyi nyote mtakaochukua hatua ya kuweza kuwasaidia wahitaji wakiwa hai. Mungu awabariki sana. Nite Mwinjilisti Pascal Cassian.
Ya mtu aliye nyikani kwa njia ya nyimbo. Unaweza ukaniita mwinjilisti Pascal Cassian. Nimerudi tena. Sauti ya mtu aliaye nyikani, nimekuja tena kwenu, sikieni. Sauti ya mtu aliaye nyikani, nimetumwa tena kwenu, sikieni. Nikilalama nanyi kijiweni, nikisema nanyi kule mashambani, nikilalama kwenu maofisini, nikisema nanyi kule makazini, nikilalama kwenu makanisani, nikisema nanyi kule mashuleni, nikilalama kule kwenye baa, nikisema nanyi chama viongozi. Sauti ya mtu aliaye nyikani, nimetumwa tena kwenu kule bungeni. Sauti ya mtu aliaye nyikani, nimetumwa tena kwenu majumbani. Sauti ya mtu aliaye nyikani, nimetumwa tena kwenu niwaambie haya. Tutengeneze njia zetu, tutengeneze, zitakase,
Anakuja Yesu, tubadilishe njia zetu, tubadilishe, tumlaki, tutengeneze njia zetu, tutengeneze, anakuja Yesu, tubadilishe njia zetu,
tubadilike, tutengeneze, tujitakase, tutengeneze, tengeneze, jitakase, anakuja Yesu, ili tukavae,
tubadilishe, tumlaki.
Usifanye moyo mgumu, usifanye moyo mgumu. Wakati wa kutengeneza na Mungu ni sasa, wakati wa kutubu dhambi ni leo, ndugu yangu. Usifanye moyo mgumu kama yule Farao. Farao kwa maonyo 10 yote alipinga, kwa kushindana na Mungu kifo cha maji kikameza. Usifanye moyo mgumu, usifanye moyo mgumu. Tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu wetu anakuja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kila moja atamwona akishuka na mawingu. Fanyeni matengenezo, nimetumwa na Mungu niwaambie, mimi ni sauti, sauti ya mtu aliaye nyikani, nimekuja tena kwenu, sikieni. Sauti ya mtu aliaye nyikani, nimetumwa tena kwenu, sikieni. Nikilalama nanyi kijiweni, nikisema nanyi kule mashambani, nikilalama kwenu maofisini, nikisema nanyi kule makazini, nikilalama kwenu makanisani, nikisema nanyi kule mashuleni. Sauti ya mtu aliaye nyikani, nimetumwa tena kwenu niwaambie haya.
Tutengeneze njia zetu, tutengeneze, anakuja Yesu, tubadilishe njia
Tutengeneze njia zetu, zitakase, tubadilike, Tutengeneze, tujitakase, tutengeneze, tengeneze, jitakase,
Anakuja tubadilishe njia zetu,
anakuja Yesu, ili tukafae,
tubadilishe, tumlaki. Tutengeneze njia zetu, tutengeneze, anakuja Yesu, tubadilishe njia zetu,
Tutengeneze njia zetu, jitakase, badilike, tutengeneze, tujitakase, tutengeneze, tengeneze, jitakase,
tubadilishe, tumlaki, tutengeneze njia zetu, tutengeneze, anakuja Yesu.
Hivi kweli mmenyamaza? Manabii mmenyamaza, na mitume mmenyamaza, waimbaji mmenyamaza, wainjilisti mmenyamaza, hata waimbaji mmenyamaza.
Hivi kweli hamuoni hatari
ijayo?
Hivi kweli hamuoni
hatari ijayo?
Manabii mko wapi? Na mitume mko wapi? Wainjilisti mko wapi? Waimbaji mko wapi? Ukitazama pale Urusi, watu wanauana. Ukitazama mataifa makubwa, vita inanukia. Ukitazama pale Kongo, damu za watu zinatiririka. Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii? Mbona mmenyamaza? Hamuambii watu ule ukweli kwamba dunia imeisha, wajiandae kumlaki Yesu. Au mnaogopa kusema kweli, mtakimbiwa? Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu, mmekalia kuuza mafuta.
Waambieni watu muda umekwisha, waambieni watu Yesu anarudi, waambieni watu ni muda wa kuomba, waambieni watu muda wa kujitakasa, waambieni watu muda wa kutazama juu, waambieni watu parapanda yajaye.
Kama ishara ya manabii
tumeiona tayari,
kama ishara ya makahaba
tumeiona tayari, hata ishara nayo
ya magonjwa
tumeiona tayari, watu kukimbia nchi zao,
ibada za mafuta
tumeziona nazo,
ndoa za jinsia moja
tumeziona nazo, upendo kupoa tumeuona kwa wengi,
watu kufa kwa njaa
tumeona kwa wengi.
Mko wapi waimbaji? Mko wapi wahubiri? Mko wapi wachungaji? Mko wapi waonaji? Mko wapi manabii?
Mbona mmenyamaza?
Hivi kweli
hamuoni
hatari ijayo? Hivi kweli
hamuoni
hatari ijayo?
Au mnaogopa kusema kweli mtakimiwa?
Mwayatetea matumbo yenu, mwazitetea sadaka zenu, mmekalia kuuza mafuta.
Waambieni watu muda umekwisha, waambieni watu Yesu anarudi, waambieni watu ni muda wa kuomba, waambieni watu
Waambieni watu, waambieni waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu, waambieni watu,
muda wa kujitakasa, waambieni watu muda wa kutazama juu, waambieni watu parapanda yajaye.
Yapo matukio mengi ambayo yanaashiria ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakuja. Ni hatari zaidi ya hatari ulimwenguni, ni hatari ya watu kupotea milele, ni hatari kubwa ya hasira ya Mungu, ni hatari kubwa ambayo itawafanya watu wataomboleza, ambayo itasababisha mataifa watakusanyika mara fulani, ambapo watakusanywa kwa ajili ya hukumu, hasira ya Mungu ambapo itakuwa imewaka. Sikiliza rafiki yangu, matokeo ya vita yanaonekana kwa wazi wazi. Mataifa yanaungana kupigana vita. Wengine wamekusanya silaha toka miaka mingi, wamejiandaa kwa ajili ya vita ya tatu ya dunia. Lakini hiyo vita ya tatu ya dunia inayokuja kama ni vita ya kawaida, lakini mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo inahusiana na masuala ya kiroho, ya kwamba hakuna kununua ndani yake, hakuna kuuza ndani yake. Rafiki yangu, nataka nikwambie ni maandalizi ya kuiandaa siku ya kiyama, siku Watumishi, simameni kupaza sauti, waonyesheni watu majira tulionayo, wakumbusheni watu majira tulionayo, waonyesheni ya kwamba kuna hatari kubwa inayojia ulimwengu ya watu kupoteza maisha yao milele, kupoteza maisha yao milele.
ya hukumu.
Rafiki yangu, ni muda wa kuambia watu, ni muda wa kuwapaza sauti zetu, ni muda wa kuwakumbusha watu, watumishi, waombaji, wainjilisti, muda wa kupaza sauti. Acheni kuzungumza vitu ambavyo vinawafanya watu waione dunia kana kwamba ni sehemu ya maashirio ya kuishi milele.
Waambieni watu, waambieni, waambieni watu, waambieni watu.
Gideon on the track.
Nite mwinjilisti Pascal Cassian.
Nishike mkono Mungu, tembea Usiniache vita yangu itakapokuja, ewe Bwana, usiniache. Vita yangu itakapokuja, vita yangu itakaponikabili, nishike mkono Mungu, usiniache ewe Mungu, nishike mkono Mungu, ewe Bwana, kama Enoka. Nishike mkono Mungu, nishike, tembea nami kama Enoka, usiniache, usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa. Nishike, nishike mkono Mungu, tembea nami kama Enoka, usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa.
Baba, tembea nami. Oh Baba, oh, oh.
Nifanye kuwa jasiri kwenye majaribu, nifanye kuwa kama simba kwenye majaribu, nifanye kuwa kama Daudi kwenye vita yangu, nilitaje jina lako Bwana, ndiyo ngome yangu. Nifanye kuwa hodari katika vita yangu, nifanye kuwa hodari katika vita yangu. Nishike mkono Mungu, tembea nami kama Enoka.
nishike Baba, Haleluya, oh.
Usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa.
Oh, Nishike mkono,
nishike mkono Mungu, Tembea nami kama Enoka.
oh Baba, oh. Maombi yangu
usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa.
Ambatana nami,
nishike mkono Mungu, tembea nami kama Enoka.
ambatana nami Baba, oh, Oh, nishike,
usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa.
Baba, siwezi, siwezi peke, siwezi peke yangu.
nishike tembea nami kama Enoka.
Ulivyo tembea
usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa.
Dunia hii,
Nishike mkono, nikumbatie Yesu, nifariji wewe kwenye mapito yangu, kuwa mbele yangu na hata nyuma yangu, usiniache nifike salama. Nishike mkono wewe, wewe ndiye ngome yangu, nifike salama katika safari.
Nishike,
Nishike mkono Mungu, tembea nami kama Enoka.
nishike Baba, Haleluya, oh.
Usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa.
Oh, Nishike mkono,
nishike mkono Mungu, Tembea nami kama Enoka.
oh Baba, oh. Maombi yangu
usije kuniacha peke yangu Bwana, nitashindwa.
Ambatana nami,
Mkono Mungu, usiniache Mungu, nimalize safari. Nishike mkono Mungu, usiniache Mungu, nifike salama kwako. Nishike mkono Mungu, usiniache Mungu, nifike salama kwako. Oh, Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize safari. Oh, Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize safari. Nifike salama, salama, mbinguni salama, salama, nifike salama, salama, mbinguni salama, salama. Ni nani Mungu atafika kwako bila msaada wako Mungu? Ni nani Mungu ataingia kwako bila rehema zako Mungu? Ni nani ataweza kuvikwa taji yako bila rehema zako Mungu? Ni nani ataweza kuwa mtakatifu bila rehema zako Mungu? Ni nani Mungu amshinde shetani bila uweza wako Mungu? Ni nani Mungu aishinde dhambi bila uweza wako Mungu? Ni nani ataweza kushinda vishawishi bila rehema zako Mungu? Ni nani ataweza kuishinda dhambi bila uweza wako Mungu wangu? Nishike mkono Mungu, usiniache Mungu, nifike salama kwako. Nishike mkono Mungu, usiniache Mungu, nifike salama kwako. Oh Mungu, oh Mungu wangu, Baba, nitie nguvu, nimalize safari,
nimalize safari.
Oh Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize safari,
Baba, nitie nguvu, nami nivuke ng'ambo,
nifike salama,
salama, salama,
salama, salama,
salama, Oh Baba,
salama. nifike salama,
salama, nifike
salama, mbinguni salama,
nifike taji Yeah, Baba.
salama. Oh Baba, Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize safari,
Baba, naomba nimalize safari.
Oh Mungu wangu, nitie nguvu, nimalize safari,
Baba, tie nisifie jangwani,
nifike salama, salama, mbinguni
salama, nishike